Zahanati mbili maarufu eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam zimefungwa na wakaguzi wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii baada ya kukutwa zikitoa huduma bila kusajili, kuchunguza magonjwa yasivyoruhusiwa na kutoa majibu yasiyo sahihi kwa wagonjwa. Mwandishi wetu Sam Mahela ana taarifa zaidi.
ITV ilishuhudia wakaguzi hao wakikagua zahanati ya Ebeneza iliyoko Ukonga Mizizini, ambapo baadhi ya watumishi walikutwa wakiwa wanahudumia wagonjwa bila kuvaa sare, kuwepo kwa mpangilio mbovu wa vifaa pamoja na kutokuwepo kwa vitendea kazi katika baadhi ya vyumba.
Kwa kweli tumesikitishwa kukuta kwamba kuna kituo ambacho kinafanya kazi bila kuwa na usajili. Hiyo ni mojawapo, na pia wanafanya uchunguzi wa vipimo ambavyo havitakiwi, yani bila kupata kibali maalum. Kwa hilo ni tatizo kubwa katika kituo hiki.
Ningependa kuzungumzia swala zima la kuwa na vituo bubwe. Hichi ni kinyume kabisa na taratibu na sheria za Wizara ya Afya, na napenda kuwaelezea wananchi kwamba na wao wamiliki wa vituo bubu kwamba yani sasa hivi hatutakuwa na mzaha na vituo bubu vyote vitafungwa, na ili waweze baadaye wafuate sheria waweze kusajiliwa. Na hii ni mbaya kwa sababu serikali inakosa kupata takwimu zao halisi za wagonjwa na magonjwa nchini.
Msimamizi wa zahanati Ebeneza Bwana Madu Nixon amekiri kutoa huduma katika zahanati hiyo bila kuwa na usajili kutoka wizarani.
Matatizo ambayo wakaguzi wamegundua kwanza ni pamoja na kutokuwa na usajili wa Wizara ya Afya, lakini pia wamekuta kwamba kuna mapungufu mengine upande wa wataalam, kwamba sasa tuko katika mchakato wa kuweza kusajili ofisi. Kwa hiyo tunajipanga kuweza kufuata taratibu zile ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kutoa huduma vizuri za afya.
Baadhi ya wakazi wa eneo la Ukonga wamepongeza kufungwa kwa zahanati maarufu ya COH kutokana na huduma mbovu iliyokuwa ikitolewa hapo, ikiwemo majibu machafu kutoka kwa baadhi ya wahudumu.
Mimi kama Mtanzania mwenye uchungu wa Tanzania, zahanati hii haifai. Haifai kwa sababu huduma zake sio nzuri, ni mbovu, kauli za wahudumu wenyewe sio nzuri. Na kwa namna moja au nyingine haitusaidii, kwa sababu hata ukija hapa kuna unyanyasaji wa namna fulani. Ukifika hapa unaweza, kinachoangaliwa ni hela.
Kutoka eneo la Ukonga Mazizini jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.
Mvutano mkubwa umetokea kati ya familia moja na mfanyabiashara Bwana Yasini Salum wakigombea jengo moja la ghorofa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Sam Mahela ana taarifa zaidi.
ITV ilishuhudia mzee wa familia hiyo Bwana John Shemela akiwa na wanaye pembezoni mwa jengo hilo, ambapo mzee huyo amesema walikubaliana na mfanyabiashara huyo miaka ya nyuma kumpa eneo hilo kwa lengo la kujenga nyumba ya biashara. Baada ya miaka kadhaa kupita, jengo hilo litabaki kwa mzee huyo na familia yake, jambo ambalo limeonekana kutokubaliwa na mfanyabiashara huyo.
Ni kwamba mimi nifanya biashara ndani ya hili jiji, ni kwamba hakuna yote asiyeweza kuelewa kwamba nyumba zinauzwa namna gani na nyumba zinanunuliwa bei gani. Sasa malalamiko yangu ni kwamba hawa watu walifukuzwa Starlight, baada ya kufukuzwa Starlight huko mimi nikawapokea kama watu wangu. Baadaye ndio walingeuka hawa watu. Basi kama walingeuka, mimi nilifanya kazi ya kutafuta. Nikija hapa nafukuzwa, naambiwa hatutaki kukuona hapa. Basi nimezidi kuendelea miaka na miaka, miaka karibu 10. Nikitafuta wakili, akionana na hawa anaingia vichakani. Kila ninavyofanya visiwezekane.
Kwa sasa mwanzo tulitafuta wakili, wale mawakili tuliotafuta walikuwa kama wawili, mmoja anaitwa Kadago. Wale mawakili walileta ripoti hapa, jamaa inasemekana kwamba alikuwa anaenda kuonga kule. Tumelifuatilia hili swala kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio tumeona tumepata ufumbuzi kutokana na mtu ambaye anafuatilia hili swala. Kwa hiyo sisi swala letu kwa sasa hivi tunaliendesha kisheria, lakini sio kwa kupitia mahakamani kutokana na jinsi wa utaratibu tunaokwenda nao, kwa sababu tumeona tukienda mahakamani jamaa wao kwa sababu ana hela wanaenda kuonga kule, swala letu linakuwa yani sisi tunapoteza.
Mmoja wa wazee wa eneo hilo amethibitisha kuwa mzee huyo ndiye mwenye eneo hilo na kuomba serikali kujitokeza kumsaidia mzee huyo ili haki yake ipatikane.
Jitihada nilizoweza kuwasaidia, tulikwenda katika vyombo vya dola na wote tuliowatembelea wametuambia maagizo tuweke subira, kwa sababu jambo lenyewe linakwenda kiuchunguzi.
Kwa maana hiyo, na tunaifahamisha jamii yote kwamba uchunguzi bado unaendelea.
ITV ilimfuata mfanyabiashara huyo Bwana Yasin Salum kwa lengo la kusikiliza upande wa pili, ambapo amesema yeye alinunua kiwanja hicho kutoka kwa mzee huyo miaka hiyo ya nyuma kihalali.
Hatukuwekeana mkataba wa namna hiyo, sisi tuliuziana kihalali na taratibu zote tulizifuata. Naona bwana. Na mara ya kwanza alienda kwa wakili, tukaonyesha dokumenti zetu, na mara ya pili yote wanamueleza hivyo. Hakuna mahali tulipoandikishana kwamba tutafanya partnership mimi na yeye, hakuna.
Lakini unamtambua huyo mzee?
Namtambua, ndio aliyeniuzia hapa.